Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV popote pale ulipo. Ni matumaini yangu kwamba siku yako inazidi kushuka vyema popote pale ulipo katika shughuli za hapa na pale kuhakikisha kwamba unajenga taifa. Nafahamika kama Sophia Abdhi na kukaribisha ndani ya Ujasiri Mali, ikiwa ni masuala mazima ya kuweza kuangazia tu masuala ya kibiashara, tuweze kujua ni njia gani sisi kama Kenya na kama wananchi tutaweza kulijenga taifa kupitia masuala mazima ya uwekezaji. Na siku ya leo basi ndani ya studio niko naye mgeni ambaye atakuwa analishamirisha swala hili zima la uwekezaji wa ardhi kama nilivyoweza kukujuza hapo awali ama ulivyoweza kupitia na kudurusu katika zile kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ikiwa swala zima ni uwekezaji wa ardhi. Na ndani ya studio niko naye mgeni wetu kutoka Kombani Homes Limited, ambayo ni mojawapo wa wale ambao wamejitwika jukumu la masuala mazima ya kuwekeza katika ardhi, na si mwingine bali ni Abubakar Mkumbuka Banzi. Karibu sana.
Nimekaribia, shukran sana, shukran sana.
Bila shaka itakuwa ni moja kwa moja unatupata kupitia mitandao ya kijamii, na iwapo basi kuna swali lolote kufuatia swala hili zima la uwekezaji wa ardhi, basi pata fursa hiyo kwa kuweza kutuma swali lako, ama vile vile pia lolote lile ulilonalo kutufuatia swala hili ama mada yetu ya siku ya leo. Na moja kwa moja nikija kwako Bwana Abubakar. Karibu sana ndani ya Al Shifaa TV, ikiwa ni mara yako ya kwanza katika kuweza kufika katika studio zetu, na tunashukuru sana kwa kuweza kufika. Na tukianzia kuhusu swala zima la uwekezaji wa ardhi, mwanzo, kwa nini nyinyi kama Kombani Homes mkaamua kwamba mnachukua njia ya kuweza kuwekeza katika masuala ya ardhi ama kumsaidia mwananchi kuwekeza katika masuala ya ardhi?
Kwanza nashukuru sana kufika hapa Al Shifaa TV, mnafanya kazi nzuri sana. Mimi ni shabiki wenu sana kule nje, huwa nawafuatilia.
Shukran sana.
Mimi kama mkurugenzi mkuu pale Kombani Homes, tulianza Kombani Homes miaka 3 iliyopita nyuma, na chanzo cha kufanya sisi kushughulika kwa masuala ya ardhi ni kwamba kulikuwa na gap ya watu ambao wanatafuta ardhi na wale ambao wanauza ardhi zao. Kwa hivyo sisi tumejaribu kuleta ile gap, kuishikanisha ili wanaotafuta ardhi waweze kupata ardhi zao vizuri na kwa njia sahihi, na vile vile wale ambao wanauza ardhi zao pia, ili tuweze pia nao pia wapate wateja ambao pia ni wa uhakika. Mbali na hayo yote, jambo kubwa kabisa ni mambo ya uhalali wa mashamba na ardhi. Sisi kama Kombani Homes jukumu letu ilikuwa ni kuhalalisha hizi systems za kuweza kununua mashamba na kuhakikisha kila mtu anapata shamba ama ploti ambayo iko sawa zaidi. Watu wengi sana wameweza kudhulumiwa, watu wengi sana wameweza kupoteza pesa zao ambazo wametafuta kwa jasho kupitia mashamba. Sisi kama Kombani Homes tumekuja kuhakikishia kwamba wanaweza kuwekeza kwa ardhi kwa njia nyepesi, ya wazi na iliyo salama kabisa. Ndio.
Na tuangalie kulingana na mikakati na vile vile pia shughuli zenu za kuweza kufanya kazi, mumeweza kushikilia sana katika kanda ya pwani, hususan pwani ya kusini. Ndio zile mojawapo ya zile sehemu ambazo mumekita mizizi, na nimeweza kufanya utafiti wangu tu kuona kwamba kwa sasa hivi iwapo kama utakuwa unataja masuala ya ardhi, jina la Kombani Homes ndilo linaweza kutajika. Awali kumekuwa na madalali, awali wapo watu ambao wamekuwa wakifanya kazi hii. Kombani Homes muna nini ambacho mmekuja nacho tofauti na vile ambavyo awali watu wamekuwa wakifanya shughuli hii nzima ya uwekezaji wa ardhi? Kwa sababu tunajua ardhi haijaanza leo, ardhi imeanza kitambo sana, na shughuli hizi pia za uuzaji pia zimeanza kitambo, lakini sasa hivi tunaona kuna mabadiliko. Kama Kombani Homes mmekuja na utofauti gani ambao sasa hivi iwapo utataja masuala ya ardhi, jina la Kombani Homes lazima liingie katikati?
Kwanza lazima jina liingie katikati kwa sababu sisi kama Kombani Homes hatuuzi ardhi tu peke yake. Tunaelimisha jamii kuhusu masuala yote ya kuhusu ardhi na stakabadhi za mashamba na kila kitu. Kwa hivyo sisi kama Kombani Homes tuna jukumu la kuweza kufahamisha wateja wetu kile kitu wanataka kuwekeza. Kwa mfano, ukija ukinunua ardhi, lazima tutakuelezea jinsi gani ya kuweza kuitumia ardhi yako, makaratasi utayapata vipi na historia ya hiyo sehemu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo pale zamani watu wengi walikuwa hawavipati, na madalali wengi walikuwa hawana information ama walikuwa tu madalali wa kutafuta labda pesa ya kuziba njaa na kila kitu, lakini hawakuwa na information. Yao kubwa walikuwa ni kuuza wapate pesa yao waende. Lakini pale Kombani Homes Sisi tunataka kuelimisha watu kitu gani wanataka kuwekeza, ujue umuhimu wa kuwekeza. Mpaka saa hizi ninavyokuambia kuna asilimia zaidi ya 30 ya watu ambao tunaita absentee landlords walinunua mashamba kitambo miaka 70, hawajaweza kuyatumia mashamba yao kwa sababu hawakujua thamani yao mashamba ni gani. Kwa hiyo sisi kama Kombani Homes tunajaribu kuelimisha watu, ukinunua kuna njia kadhaa za kuweza kufanya nini, kuweza kupata karatasi yako sawa sawa, kuweza kujenga, kuweza kutumia shamba kwa kilimo, biashara. Kwa hivyo sisi kama Kombani Homes lazima tutakuwa kileleni muda wote ule, kwa sababu tunapeana information, sio shamba tu tunapeana ama kutaka pesa tulipwe. Tunapeana information kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukienda kwa wale wateja wetu ambao wameweza kununua kutoka kwetu, watakwambia kwamba hatukwenda Kombani Homes kununua shamba peke yake. Tumeenda pia tumesomeshwa masala title deeds, mambo yote ya transfer na kila kitu, kila stage lazima mteja wetu afahamu kutoka kwetu.
Labda kwa kiufupi tu, kuna mtu anahisi kwamba yupo mahali ana biashara zake yuendeleza, lakini hajapata sababu kubwa ya yeye kuona kwamba anawekeza katika ardhi, kwa sababu tukiangalia masuala mazima ya ardhi, kuna lile swala zima la kwamba wewe uwe unaweza kui-own kwamba kipande fulani cha ardhi ni changu na nitakuwa naweza kufanya mambo mawili matatu. Kuna mwingine ambaye anataka ardhi ile angalau aweze kuweka nyumba yake ama kuweza kuweka mjengo wake atakaoishi na familia yake. Lakini kuna mwingine ambaye anahisi kwamba mimi nataka kuichukua biashara ya uwekezaji wa ardhi iwe kama kitu ambacho kitanifaidisha mimi na familia yangu ama generation ambazo zinakuja. Labda faida za kuwekeza katika ardhi ni zipi?
Kwanza kabisa ningependa kufahamisha watazamaji wetu kule nje, ardhi haitengenezwi tena. Ardhi iliyopo ni hiyo hiyo itabakia. Kwa hivyo kila kukicha ardhi inapungua, wanunuzi wananunua ama inajengewa ama inalimiwa. Kwa hivyo hakuna production ya ardhi inaendelea. Pili, katika uwekezaji wa aina yoyote wa sasa katika ulimwengu huu hakuna uwekezaji bora kama kuwekeza kwa ardhi yenyewe, kwa sababu ardhi ni kitu ambacho kinaongezeka thamani kila kukicha. Ardhi ulionunua mwaka jana, bei ulionunua nayo sio kama leo. Kwa mfano nao ukinunua gari mwaka jana, automatically value yake ama thamani yake imeshuka safari hii, sio?
Imeshuka na.
Kwa hivyo unapoamua kuwekeza kwa ardhi, iwe iko barabarani, iwe iko mbali, iwe iko kichakani, jua tu kwamba thamani inapanda pole pole. Na kwa sababu ardhi haitengenezwi tena, hakuna mahali pengine kuna kutengenezwa ardhi, si ndio hivyo? Itakuwa busara zaidi ukiwa una sehemu yako, kwa sababu kila mtu anazaa, vizazi vinakuja na watu wanazidi kukua ulimwenguni. Kwa hivyo hakuna kitu cha muhimu zaidi kama kujua kwamba mimi safari hii niko na ardhi yangu, nimeketi na familia yangu na nimetengea labda watoto wangu, wajukuu wangu, kwa sababu ardhi haitengenezwi tena. Kumbuka unaponunua saa hizi, saa hizi ndio utapata ardhi iko bei nafuu saa hizi. Ukingoja kesho ama kesho kutwa ardhi itakuwa ghali. Haina haja nikudanganye, leo zile bei ziko saa hizi, hizo ndio bei ziko cheap ama ziko rahisi.
Naam. Bila shaka, iwapo kwako wewe mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV ndio mwanzo unajiunga nasi, kumbuka basi tunaweza kuzungumzia ama tuko hapa ndani ya studio zetu kuweza kuangazia swala zima la uwekezaji wa ardhi. Tunaangalia hii ardhi ambayo tumeiona. Wengine wanakuambia Abubakar, sisi kama wanadamu ni watu ambao tunapenda kujipa shughuli, lakini shughuli hizi lazima niwe shughuli za maana. Maana tulikuja tukaipata ardhi, lakini baadaye tukajipa shughuli nayo, na ni shughuli ambazo zimeweza kusaidia wengi. Basi unayo fursa kuweza kutuma swali lako ama kutuma maoni yako yoyote kufuatia kipindi hiki, na ndani ya studio niko naye mgeni wetu kutoka Kombani Homes Limited ambaye nitasema kwamba atakuwa anaweza kuyajibu na kuyafafanua kwa upana masuala haya ya uwekezaji wa ardhi. Na nikirudi moja kwa moja kuzungumzia kuhusu swala la kufafanua, kuna masuala ya kisheria ambayo yanaambatana katika biashara yoyote. Lazima kuna masuala ya kisheria ambayo yanachukua mkondo wake ama yana nafasi yake katika uwekezaji ule. Tuzungumzie, je, kuna swala la umri ambalo linaweza kujitokeza. Je, kisheria kuna vikwazo ama vigezo vyovyote vya umri na jinsia ambavyo vimeweka ili mtu kuweza kumiliki ardhi, ya kwamba kuna labda kiwango fulani ama kuna umri fulani ambao mtu haruhusiwi kuweza ku own ile land?
Hilo ni swali zuri sana. Katika umiliki wa ardhi, kila Mkenya ako na haki ya kuweza kumiliki ardhi hapa nchini Kenya. Na hapa Kenya tuko na aina mbili za ardhi za kumiliki. Kuna zile ardhi ambazo ni za kudumu milele ambazo tunaziita freehold, na kuna zile za kukodisha ambazo tunaziita leasehold. Mkenya yoyote anaruhusiwa na ana haki ya kuhold kushikilia ama Kumiliki haya mashamba ya aina yote mbili. Na ukiwa na miaka 18 kwenda mbele ni uzuri zaidi, kwa sababu hii shamba inaonekana kwamba mtu anaweza kuifanyia biashara yoyote ama kuifanyia mageuzi yoyote. Vile vile hata watu ambao wako chini ya umri wa miaka 18 wanaweza kumiliki hichi ama kumiliki ardhi. Tofauti ni kwamba ikiwa mtu yoyote ambaye ni mtoto kupitia chini ya miaka 18, basi huyu hataweza kufanya jambo lolote mpaka miaka yake iweze kutimia 18, atakapoweza kupata kitambulisho na ile tunaita KRA PIN certificate. Kwa sababu unapopatia mtoto ardhi, atashikilia yeye mpaka atakapokuwa matured ndio aweze kuweza kufanya either transfer, subdivision ama kufanya shughuli yoyote ama kuchukua nayo mkopo, kwa sababu bado yeye hajakuwa katika ule umri wa kuweza kupeana ardhi. Kwa hivyo Mkenya yote, awe mdogo awe mkubwa, anaweza kumiliki, lakini akiwa mdogo akipatiwa ile shamba akiwa kwa jina lake, basi hataweza kufanya nalo chochote. Hawezi chukua nayo mkopo, hawezi tumia kama bond, hawezi transfer ama kugawanya ama kupeana kwa mtu yoyote mpaka atakapoweza kufikisha miaka 18. Vile vile, kwa wale watu ambao sio wa Kenya, hawawezi nchini Kenya kuweza kumiliki a freehold title deed kama sio ni mwananchi wa Kenya. Lakini wanaweza kumiliki leasehold, yale mashamba ya lease ya kukodisha. Na iwapo basi mtu ambaye si Mkenya ana lazima aweze kumiliki kipande cha ardhi ambacho ni freehold hapa Kenya, itamlazimu aweze kuregister ama kunakili kampuni ambayo lazima aweke director mmoja awe Mkenya ndio aweze kuweza kushikilia kipande cha ardhi ambacho ni cha freehold. Kwa hivyo kila mtu anaweza kumiliki ardhi kwa njia kadhaa ambazo zimewekwa kupitia misingi ya kisheria na serikali.
Shukran sana nafikiri kwa maelezo hayo, na kwa tunaangalia kwamba kuna masuala mengi ambayo kama nilivyokuelezea yanaambatana na masuala ya ardhi, lakini mtu anajiuliza sasa hivi, ninapoinua mguu wangu, mguu mosi, mguu pili, nikafika katika afisi za Kombani Homes, naanzia wapi katika masuala mazima hadi nijikute kwamba tamati ni kwamba nimeshikilia title deed yangu na kwamba mimi ni mmiliki wa ardhi sehemu fulani? Hatua za umiliki wa ardhi zinaanzia wapi na ni zipi?
Hatua za umiliki wa ardhi zinaanzia kwanza kwa nia ya mtu kuwa na imani kwamba anataka kuwekeza. Kwa hivyo ukiwa na nia kwanza inakuwa rahisi zaidi. Kwa hivyo pili, pia lazima uwe umeweka kitu inaitwa budget ama kile kiwango unachotaka kuwekeza nacho. Kwa mtu wa kawaida ama mtu yoyote lazima awe na nia na kile kiwango anachotaka kuwekeza. Na kuna njia kadhaa ambazo mtu anaweza kuanza kuweza kumiliki kipande cha ardhi, lakini sisi kama Kombani Homes huwa tunasisitiza njia mbili peke yake. Either uje ofisini kwetu kama vile ulivyosema. Pili, uweze kutumia mwanasheria ambaye ni amekuwa registered na serikali kama Advocate of the High Court. Anaweza kukusaidia kufanya uchunguzi ili mpaka upate shamba unaotaka wewe. Nitaongelea sana sana kuja pale Kombani Homes. Ukija Kombani Homes, kwanza kabisa tutakukaribisha na tutakusikiza maoni yako na kiwango chako unachotaka cha ardhi. Pili, tutakuchukua pale vile na gari zetu, tutakupeleka mpaka sehemu zile ambazo tunaona zinakufaa wewe. Tutakuonyesha kila alama, kila kinachotakana kujulikana, ni beacon, ni barabara, ni fence, ni majirani, ni stima. Tutakuonyesha pale vile uweze kuona kweli hichi ninachonunua ndicho hichi ninachokiona hapa hivyo. Ukiwa umeridhika pale vile, basi tutarudi na wewe mpaka ofisini kwetu tuweze kukuonesha stakabadhi ya ile sehemu ambayo tumekuonyesha. Sana sana ni title deed. Kombani Homes tuna deal na title deeds, hatuuzi mashamba ambayo hayana title deeds. Kwa hivyo tutakupatia title deed. Hii title deed unaweza kutumia either kutumia mwanasheria tena aweze kufanyia search yako, ama unaweza kwenda kwa county offices za lands uende uweze kuuliza, je, hii shamba nataka kununua, nani mmiliki, size yake ni gani, je, iko na matatizo yoyote? Basi pale vile serikali itakwambia hiyo shamba unataka kununua kutoka Kombani Homes haina mashida yoyote na kiwango chake ni hichi na iko sehemu fulani. Kwa hivyo unaweza kuenda mbele kusonga kwa stage nyingine ya investment. Stage nyingine kutoka hapo hivyo unakaa na sisi chini, tunaweza kukuandikia mkataba ule wa kuelewana katika malipo. Katika malipo yetu sisi kama Kombani Homes tuna malipo yale ya moja kwa moja ambayo ni cash na tuna malipo yale ya pole kwa pole, yani pole pole. Kwa hivyo unaweza kuweka kiwango kidogo alafu kalipa pole pole kwa miezi 6 ama vile tutakavyokuwa tumekubaliana. Kwa hivyo ikifikia hapa hivi ushahakikisha kwamba shamba iko sawa, Na kila kitu iko sawa, tushafanya mkataba, basi pale tutakupatia akaunti zetu za benki ambazo zinasema Kombani Homes Limited. Hatufanyi biashara kwa kutumia jina la mtu mwingine ama nini. Kombani Homes Limited akaunti ni zetu, na sana sana title deed pia ziko kwa jina za Kombani Homes Limited.
Kombani Homes.
Kwa hivyo mpaka hapo hivyo utakuwa umeweza kufika mwisho wa kuweza kuwekeza, ambapo the next step sasa ni wewe kuchukua ardhi yako na title deed yako na kuweza kujenga ama kulima.
Naam. Tuangalie kuna mtu ambaye yataka kununua ardhi. Kwa manufaa ya mtu ambaye anataka kununua ardhi, ni vitu gani ama ni kitu gani ambacho huwa kinatathmini thamani ya ile ardhi anayotaka kuinunua? Kwa mfano, Kombani Homes mko na ardhi aina nyingi. Kuna Kombani Plains, kuna Golini Heights, kuna nyingi sana zile ambazo mko nazo.
Kweli kabisa.
Lakini tunaona kwamba hizi ni products ambazo ziko na bei tofauti. Labda ni kitu gani ambacho kinatathmini ule uzito ama ile niseme value ya ile land ambayo mtu anataka kununua? Kwa nini mimi ninunue Kombani Plains at 400,000 na nanunua Golini Heights maybe na 750? Ile value ya land inaangaliwa kutokana kivipi?
Thamani ya shamba inatokana na kwanza ukuaji wa sehemu. Pili, umbali na barabara. Tatu, tutasema pia ni amenities ama value additions ambazo ziko pale ndani. Shamba ambazo ziko ghali zaidi ni zile ambazo ziko mahali ambako tunasema kuko develop, mahali ambako kumeendelea. Hizo ni shamba kawaida zitakuwa ghali. Shamba zile ambazo zitakuwa rahisi ni zile shamba ambazo ziko mbali na mji, ziko mbali na barabara. Hizo ni shamba ambazo ziko nafuu kibei. Na hizo ndo shamba nzuri tunapenda kuambia watu wawekeze, kwa sababu zinapanda thamani haraka haraka sana. Kwa sababu ukinunua shamba 400,000, basi bila wasiwasi kwamba baada ya muda hii shamba itapanda thamani, kwa sababu mji unakuwa na kila sehemu inakuwa kwa kasi. Kwa hivyo mbali na hayo, shamba zetu tunapenda kuzifanyia value addition ama tunaziongezea thamani. Shamba ambayo ina kichaka haijafanyiwa katoa barabara yoyote ni tofauti na shamba ambayo imetengenezwa barabara, imewekwa fence, imewekwa maji, imetengenezwa vizuri ndani na title deed ziko tayari kila kipande. Hizo shamba mbili zinaweza kuwa na bei tofauti kwa sababu moja imeongezwa thamani, nyingine bado ni kichaka, hata barabara haijulikani iko wapi.
Shukran sana. Naona upande wa mtandao wa kijamii wa Facebook hapa jamaa zimeanza kushuka. Osman Said anasema watu wangu hamjambo na wamisi sana. Sophie, mambo vipi? Mimi niko poa. Musa Mwakwaya anasema watching live from Malindi. Idi Ahmed anasema kazi nzuri kiongozi, tuko pamoja insha Allah. Haya, Hussein Derilieta anasema tumejitwika jukumu la kulinda kesho yako katika safari ya uwekezaji. Uchaguzi bado ni wako, piga simu twende site tuchagulie viwanja. Hussein utalipia hii. Suzy Mark anasema salamu alaikum studio. Wa alaikum salam. Nauliza afisi zenu Mombasa ziko wapi? Na je, mnauza nyumba? Tutalizungumzia hili swala Bwana Abubakar. Papa Adesha anasema good evening studio, that's amazing program. My question is it land only or you also sell houses? Once again story ya houses. Amerudi tena. Bado mimi nafikiri mtu wangu wa kuweka zile charges atakuwa anaongeza tu hizi, atakuwa analipia hizi free advert. Ofisi za shukran sana, ameweza kujibu baadhi ya maswali. Ni mmoja wa wafanyikazi ndani ya Kombani Homes Limited. Na ni vile vile pia ni afisa wa mauzo ndani ya Kombani Homes Limited. Na congratulations sana Hussein, juzi juzi umekilia kiti hicho na nina imani bado nasubiri kuona tutakuwa tunaisherehekea wapi. Anasema kwamba ofisi ziko upande wa Kombani, Kwale County. Kwa sasa tunauza viwanja vilivyoongezwa na zaidi guest wetu atakuwa anatueleza pia hayo. Watching live from Kilifi, huyu ni Emmanuel Mwango. Aya, Fatuma Mary anasema anawapata nikiwa Malindi. Malindi mko wapi? Shukran sana, zidi kutuma jumbe zako, zidi kutuma maoni yako na tutakuwa tunayajibu moja kwa moja tukiwa na mgeni wetu ndani ya studio ambaye si mwingine bali ni Abubakar Mkumbuka. Suala nafikiri kuna maswala ni mengi sana, lakini nafikiri kwa manufaa ya yule mtazamaji ambaye anatumia vifurushi vyake kuweza kuangalia show hino.
Kuna watu wamezungumzia swala zima la uuzaji wa nyumba.
Nyumba.
Na nafikiri baada ya ardhi lazima kutakuwa na mjengo. Itakuwa ni mjengo wa nyumba, ni mjengo wa duka, ni mjengo wa kanisa, msikiti, chochote kile, lakini kutakuwa na mjengo ama kutakuwa na uwekezaji fulani mtu ataka kufanya.
Kweli kabisa.
Hata kama ni shamba bado itakuwa kuna kitu kinaendelea pale.
Kweli kabisa. Kuna uwekezaji. Ni kweli kabisa.
Wanauliza swala zima la nyumba.
Ni kweli. Kenya tunajua kuna tatizo la nyumba na mpaka nafikiri mwaka 2017 aliye rais wetu ambaye anatuacha saizi aliweka mchakato mzima wa kitu anaita the Big Four agenda. Katika Big Four agenda kulikuwa na affordable healthcare, manufacturing, lakini kuna moja tulisema ni affordable housing.
Housing.
Affordable housing. Kombani Homes, misingi ya kuanzisha kampuni yetu ni kwa sababu ya kuweza kupata affordable housing. Hatujafika hapo kwa sasa kwa sababu lazima tupeane ardhi ndo tuanze ujenzi. Katika taswira yetu na mipango yetu kama kampuni, kuanzia mwaka ujao katikati tutaweza kuanza kujenga nyumba na kuweza kuwauzia wateja wetu moja kwa moja. Kwa hivyo tunashughulikia masala ya vibali vya nyumba. Kwa hivyo mwaka ujao katikati hapo hivyo by mwezi wa 6 tutakuwa tuko katika uwezo wa kuweza kuwajengea nyumba ili na nyinyi muweze kuja kununua nyumba badala ya viwanja. Wao wanataka viwanja watapata, wao wanataka nyumba pia watapata.
Watapata. Na anataka kiwanja na nyumba pia atapata insha Allah biidhnillah.
Atapata kabisa. Amin.
Na tuangalie kwamba kuhusu masuala mazima. Kanda ya Pwani imekuwa na utata wa ardhi. Mnapambana vipi katika shughuli zenu katika kupambana na hizi masuala mazima ya ardhi? Na nikizungumzia swala hili, tuzungumzie kaunti ambazo zinaambatana, niseme kaunti tatu kubwa ndani ya kaunti na ndani ya kanda ya Pwani. Malindi, Mombasa na Kwale. I mean Kilifi, Mombasa na Kwale. Kumekuwa na utata mkubwa sana wa swala la ardhi. Nafikiri wakati wa campaign tuliona viongozi wengi sana, haswa katika wale viongozi wa urais walipokuwa wanafika katika kanda ya Pwani, sehemu yoyote, mojawapo ya matatizo walikuwa wanapatiwa hoja ni swala la ardhi, kutatua matatizo ya ardhi. Katika shughuli zenu, je, mmekumbana na tatizo hili na mnakabiliana nalo vipi?
Ni kweli ardhi ni tatizo sugu sana ambalo ni la kihistoria na ni jambo ambalo serikali inajaribu kupambana kila kukicha kuweza kulitatua. Na sisi kama Kombani Homes ndio tunapata changamoto hizi za kuweza kusuluhisha matatizo kama haya ya ardhi. Japokuwa kazi yetu kubwa sio kusuluhisha, lakini tutapeana tu ushauri. Sana sana ningependa tuongelee kuhusu Kwale County kwa sababu tumebobea sana na Kwale County. Matatizo haya yanatokea kwa sababu watu wengi hawana elimu ya mashamba. Matatizo haya yanatokea kwa sababu labda hawataki kujihusisha na mashamba baada ya muda fulani, lakini saa hizi mashamba yamekuwa na umuhimu, basi kule kujifundisha inakuwa tatizo mpaka inaleta rabsha. Sisi kama Kombani Homes tuna jukumu la kuelimisha watu kwamba sehemu title deed zipo na mipaka ipo iliyowekwa. Kwa hivyo ni kurudia tu ile mipaka iliyowekwa wapi, unanipata? Na ni kurudia tu title deed, je, ziko wapi na nani anamiliki hiyo ardhi? Unakuta shamba nyingi zinamilikiwa na mababu zetu. Na kipindi kile mababu zetu hawakutaka kuoneshana zile title deeds. Kwa hivyo walizificha zikaliwa na mchwa mpaka zikapotea. Sasa kile kizazi kinachokuja kinajua hapa hakuna title deed wakati zipo. Kwa hivyo kuna taratibu za kisheria za kuweza kupata title deed, na nafikiri zile ofisi za kaunti za mashamba za kupitia National Land Commission, kupitia registry, kupitia the office of the surveyor, district surveyor, wanaweza kusaidia kwa urahisi kuweza kutatua mambo haya. Vile vile watu wengi ni waoga sana kufika kwa zile ofisi kwa sababu labda wanaona watachajishwa pesa nyingi zaidi ama watanyanyaswa ama nini. Pale ukienda haki yako ni kupewa information, ni haki yako. Kwa hivyo nenda uulize, utapatiwa information. Kupewa information ni bure. Kwenda kufanya search ni bure. Serikali ilisema ni bure kufanya nini? Search.
Search.
Kwa hivyo una uoga gani wa kwenda kushughulika kuweza kupata information? Kwa hivyo ukiona sasa wote, hata unaweza mwenyewe ukaenda kwa ofisi ya serikali ukauliza nataka kujua kipande cha ardhi kina shida gani na gani na gani, utaelezewa. Na kama ni mpimo pia utaelezewa kabisa, mpimo huo labda ulikoseka unarudiwa, ama title deed zipo ama. Kwa hivyo ni mambo ambayo serikali inafuatilia Unapata? Na mambo mengi sana ni information. Kuhusu Mombasa na Kilifi singetaka kuongelea sana kwa sababu information ya huku siko nayo na najua pia kuna matatizo. Kuna matatizo mengi sana ambapo najua serikali inajaribu kufanya kila njia kuweza kushughulikia. Nafikiri wakati wa siasa zilizopita wakubwa wengi walikuwa wanaongelea kwamba lazima watapea mawaziri wa ardhi wale vinara wetu wa Mombasa. Mirengo yote miwili nimeona kwamba inapigania kupea waziri wa ardhi kutoka Mombasa. Kwa hivyo tunatumai labda tukipata kiongozi kutoka Mombasa ataweza kufanya nini? Kusuluhisha.
Bila shaka, ikiwa mpenzi mtazamaji ni moja kwa moja unaweza kupata kipindi hiki na ni kuweza kuhakikisha kwamba tunakujuza mengi kadri ya uwezo wetu. Mimi hapa kama Sofia najua tu kuna ardhi, lakini hapa kama Abu anasema kwamba hii ardhi ina mambo mingi. Unaweza ukikaa chini unaweza kuiandikia vitabu vikajaza library nzima na vimeandikwa. Kumbuka basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tutaweza kuchukua pumziko fupi nasi tuweze kumeza tama la maji. Alafu tutakapokuwa tunarudi tutakuwa tunaangazia masuala mengi ikiwemo suala zima la wenzetu ambao wameweza wako katika nchi za nje, ni wa hapa hapa, ni wananchi wa Kenya lakini wako nje, na tumejua kwamba watu wameuziwa makaburi, watu wameonyeshwa picha, watu wameonyeshwa, yani tumeona drama nyingi sana za ardhi, lakini unapokuja huku wana ugonjwa wa moyo, huku wana pressure, huku unakuja unavipata kutokamana na yale ambayo umekuja ukayapata baada ya jasho lako kuweza kutumika kwa njia nyingine.
Ni kweli kabisa.
Usiende mbali mpenzi mtazamaji wa Alshifaa TV, muda utakuwa mchache tutakuwa tunarudi tena ndani ya mpango mzima wa ujasiriamali.
Karibu tena ama karibu tena ndani ya kipindi cha Ujasiriamali, mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV. Shukran za dhati kwa kuzidi kuwa nasi kuanzia pale mwanzo wa kipindi na hivi sasa tukiwa tunarudi tena baada ya pumziko fupi la kuweza kupata tama la maji. Ndani ya studio si mwingine bali ni mie mwendesha kipindi Sophia Abdhi ambaye nakupelekesha katika masuala mazima ya uwekezaji wa ardhi. Na hatuwezi zungumza haya bila kuweza kupata mtaalam, kuweza kupata gwiji ambaye anaelewa vizuri masuala haya ya ardhi. Maana mimi na wewe tunajua ardhi ni ile tunayokanyaga tu, lakini yale yanayokuja katika ardhi ile na swala zima la uwekezaji lazima tuweze kupata wale wanaofahamu swala hili zima. Ndiposa Abubakar Mkumbuka Banzi yuko nasi hapa kutoka Kombani Homes Limited akiweza kutujuza mengi zaidi kuhusu masuala haya ya uwekezaji wa ardhi. Na moja kwa moja Abubakar, mimi nitakwenda kwa ndugu zetu kama nilivyokueleza hapo awali kabla tupate pumziko fupi. Tumeuziwa makaburi, tumeuziwa road reserves, tumeuziwa yani sijui ni nini hii Kenya na Kenya, yani Kenya tu kuna mambo yanaweza fanyika, kuna nchi nyingine yanaweza fanyika.
Kweli.
Hii Kenya hii.
Kweli kabisa.
Hii Kenya kuna watu wako na mpaka wanaweza reclaim ile bahari na wakakuuzia plot na ukaamini.
Ni kweli. Ni kweli.
Yani hayo ni baadhi ya yale mambo tu machache ambayo tumeweza kuyasikia na tukaweza kuyaona. Watu wamekwenda kufanya kujituma nje, wakaweza kutafuta riziki kutokamana kwamba tatizo la masuala ya ajira, wakaweza kujitoa kwenda katika sehemu nyingine kuweza kupata ajira ama kuweza kupata fedha. Wakawaamini wale tunaosema tunawaamini, watu wetu wa karibu, tunazungumzia mama zetu, baba zetu, ndugu zetu.
Naamini.
Na ndugu zetu sisi tumeacha shida huku nyumbani.
Kweli kabisa.
Tunatuma pesa huku nyumbani.
Kweli.
Kwa hivyo unapotuma zile pesa, uhakika wa kwamba lile unalolifanya, wewe una uhakika kwamba utafanyiwa jambo, lakini ukija ndio unakuja kuambiwa kuna ndugu yako alipata jiko na ikaa hakuna pesa za kwenda kupeleka mahari, na utakubali ndugu yako. Huna la kufanya ndugu yako.
Ikabidi aoe.
Na wewe tena ubai iwe wewe ndo mkubwa.
Ni kweli, ni kweli.
Alafu wewe kama mwanamke, na tutazungumzia swala zima la wanawake, umekwenda zako Saudia, umejifua kule, umefanya tunayofanya, mengine tunaona katika runinga, alafu umekuja hapa, unaambiwa huyu mtoto wako sijui alifanya nini.
Kweli.
Yaani unapewa tu story nyingine ambazo kukataa huwezi na ishafanyika na hasara ushakwenda.
Ni kweli. Ni kweli.
Tuingie ndani ya Kombani Homes Limited. Watu kama hawa tunawasaidia vipi na wapi?
Kwanza ningependa kutoa samahani sana na pole kwa wale ambao wameweza kuumizwa kwa sana sana kwa uwekezaji. Kuna watu ambao tunapenda kuwaita quacks. Hawa ni wale watu ambao wanajifanya wanajua na hawajui kitu, ili mradi tu basi watengeze pesa wao, hayo mengine potelea mbali. Cha kusikitisha zaidi, hawa watu wengi wao ni familia zetu.
Zetu.
Wameweza kuumiza watu ambao wako ughaibuni, watu ambao wanatafuta mali kwa jasho na kujaribu kuwekeza nyumbani, lakini kwa sababu watu hawahisi ule uchungu ule mwenzetu anaopitia kule vile, basi watu wanaweza kufuja zile pesa. Kombani Homes tuko na wateja ambao wako ughaibuni, tunapenda kusema diaspora. Hao ni wateja ambao wanatafuta mali ama pesa zao kule nje ya nchi, lakini wanataka kuwekeza nyumbani. Sisi tunawasaidia kuweza kuwekeza na wapate ploti ama shamba ambazo ziko na stakabadhi na kila kitu kiko wazi. Safari hii ama karne hii ya utandawazi, nafikiri teknolojia imesaidia sana kuweza kufanya mawasiliano yakawa mepesi na njia rahisi. Pale kitambo ilikuwa unapiga simu na ngoja jioni ndio upige simu, kumbe huku ni usiku, kule ni mchana. Lakini saa hizi unaweza kupiga hata video call ukaona ni sehemu gani unanunua, ni wapi unafanya, unatumiwa Google pin location, unaangalia, sio? Unaweza pia kuwa rahisi kuwasiliana na mtu mwingine ambaye ni third party aweze kukuchunguzia, je, hiyo shamba nanunua ipo kweli?
Ipo.
Hebu kanichunguzie kule registry, je, nitapata makaratasi kweli? Kwa hivyo utandawazi sisi umetusaidia sana kuweza kupatana na hawa wateja wetu ambao wako ughaibuni. Kama Kombani Homes tunafanya biashara na watu ambao wanataka kufanya biashara na sisi. Kwa hivyo wale ambao wako kule nje wakitaka kupata shamba na ploti halali kwa njia rahisi na kuweza kupata elimu zaidi kuhusu kile wanachotaka kuwekeza, basi Kombani Homes tuko hapa. Sisi ndio tutakuwa njia rahisi ya wewe kuweza kupata kipande chako cha ardhi kizuri. Ndio ukija nyumbani usije ukatokwa na machozi ukifika nyumbani kwenu. Ukifika nyumbani njoo uangalie site yako, uone sehemu yako vile Ipo. Kwa hivyo sisi tunakurahisishia tu wewe ili kuweza kupata maisha yako ya baadaye, ukija nyumbani yapate yako sawa. Sisi kama Kombani Homes tuko kwa mitandao, tuko na website, tuko hapa kwa muda, tuna track record ya kupeana title deeds. Wateja, watu ambao wako ughaibuni pia mnaweza confirm na wao ambao wamenunua kutoka kwetu sisi. Na sio hao wa Ulaya peke yake, hata nchi za milki za Kiarabu pia tuna dada zetu wengi wameenda kufanya kazi kule vile. Wamekuja hapa, labda mtu ameuziwa chakani, ameuziwa mahali ambako hakuwezi kilika, ama unavyosema kuna wale ambao wameuziwa hata makaburi. Sisi kama Kombani Homes shamba zetu mwanzo ni safi, ziko wazi. Ukija ukiangalia shamba unaweza kuona beacon ya kwanza mpaka nyingine. Kwa wale ambao wako nje wakipiga video call wanaweza kuona mwanzo mpaka kwingine, na tuko hapa kusuluhisha hayo matatizo ambayo watu wanadhulumiwa pesa zao. Na kama kampuni sisi tuko registered hapa Kenya na tunafanya hizi kazi kwa njia ya uwazi na ile salama kabisa.
Naam, tumwangalie, umezungumzia ama umedokezea swala zima la dada zetu. Nafikiri sasa hivi itabidi jinsia ya kiume kubali kwamba the future is women ama the future is female. Itabidi wakubali. Najua Tido Spencer hawezi kubali, lakini atakubali, mwisho atakuja akubali. Unajua kila kitu kina mwisho wake. Hata wale upande wengine walikuwa upande mwingine, alafu siasa zilipokwisha wakavuka. So itabidi ukubali tu wakati mwingine. Tuangalie mwanamke, tumwangalie dada ndani ya Kombani Homes. Anapokuja, je, amekaribishwa ndani ya Kombani Homes na ni kwa jinsi gani? Alafu tunaona kwamba siku hizi kuna mambo mingi yanaendelea. Kina dada tuna mambo mingi sana yanaendelea. Tuna baby shower, tuna sijui nani, tuna vyama vya leso, tuna mambo mingi. Yaani kiufupi mwanamke ni mtu ambaye akikaa chini na akatuza akili yake, hii Kenya tutakuwa kama mataifa mengine ya nje ya Ulaya, yani tutakuwa hatuna shida. Ndani ya Kombani Homes mwanamke anakaribishwa na anakaribishwa vipi?
Vizuri sana. Mwanamke Kombani Homes anakaribishwa. Nafikiri tulikuwa na changamoto kwa sisi ya kuweza kuelimisha wanawake sana sana katika uwekezaji. Kwa hivyo kama Kombani Homes pia tumechukua jukumu la kuajiri wanawake zaidi. Wafanyikazi wetu wengi ni wanawake zaidi, tumeelimisha ili waweze kuelimisha wanawake wenzi wao. Ni kweli the future iko kwa kina mama, kwa sababu kina mama ndio wametuweza kutulea sisi, kina mama ndio wanaojua wanaendelea majumbani, kina mama ndio wanaojua siri nyingi sana. Kwa hivyo lazima tutunze kina mama vizuri. Kombani Homes tunataka kuondoa yale mawazo ya kwamba lazima mwanamke aweze kurithi ardhi kutoka kwa babake ama mume wake anapofariki ndio aweze kumiliki ardhi. Safari hii tunasema Kombani Homes mwanamke anaweza kumiliki ardhi kwa sababu yeye ni Mkenya na ni mtu ambaye anaweza kumiliki ardhi. Kwa sababu gani nasema anaweza kumiliki ardhi? Hawa kina mama ndio watu ambao wana vyama vikubwa vikubwa vingi, ambavyo vingi wao wanaweza kucheza sio mambo ya kucheza na leso, kupeana senti labda, ama kufanyiana shughuli nyingi ambazo labda ile thamani ya hicho kitu labda kinashuka kadri muda unavyoenda, lakini wakija wakiwekeza kwa ardhi basi wao wataweza kukuza maisha yao ya mbele.
Pesa ya mboga hiyo.
Watoto wao wanaokuwa si lazima wangoje mzee ndo warithi, hata pia kwa mama pia wanaweza kurithi. Nimekuwa Nairobi leo asubuhi na nimeona kuna sehemu ambapo kuna vikundi vingi vimeweza kununua sehemu mpaka wakajenga ni sehemu yao. Nikipita naambiwa pale vile ni kikundi fulani, kile ni kikundi fulani, kikundi fulani. Kwa hivyo kina mama msiachwe nyuma. Nyinyi pia mna haki ya kuweza kumiliki ardhi, na njia za kumiliki ardhi ni rahisi sana. Mkishirikiana na sisi tuta take step 1 mpaka mwisho muweze kumiliki ardhi. Kombani Homes tuko hapa kuweza kuwasaidia nyinyi sana sana mkiungana pamoja, kwa sababu ungano ndo nguvu. Kwa hiyo mkiungana pamoja inakuwa rahisi hata sisi pia kufanya biashara na nyinyi. Na nafikiri kama Kombani Homes tunaweka product ambayo ni nyepesi, ambayo ni afadhali na afueni kwa kina mama. Kwa sasa tunasema ukija ukinunua ploti kwetu sisi unaweza kuweka deposit kidogo na ukaweza kulipa kwa miezi 6. Lakini kina mama mnapoungana mkija kwetu sisi tunaweza wapatia hata miaka 2 kulipa polepole ardhi na muweze kufanya shughuli zenu. Kumbuka ardhi si kujenga peke yake, ardhi unaweza kufanya ukulima, ardhi unaweza kujenga, unaweza fuga wanyama wako pale vile, na kadri inavyokuwa ardhi inapanda thamani. Kwa hivyo kina mama Tunawahitaji, sio majumbani kwetu peke yake, tunawahitaji pia kwa biashara na kwa kuwekeza pia.
Bila shaka wakati kila mmoja anaposongea ni iwe ni kila mmoja anakwenda na wakati. Angela Makela anasema kazi kuntu sana nawapata nikiwa Majengo Mombasa. Nauliza saizi beach plot upande wa Likoni imefikia bei gani na mnagharamikia process ya title deeds? Nafikiri umezungumzia swala la kaunti ya Mombasa kidogo, bado hamujaingiza mikono yenu vizuri.
Ni kweli kabisa, Likoni iko kaunti ya Mombasa na singependa kuweza kutoa matamshi yoyote kuhusu Mombasa kwa sasa mpaka nifanye utafiti zaidi kuhusu Mombasa.
Lakini amezungumzia swala zima la beach plots. Katika zile products zenu, labda nikupe fursa kwa sasa hivi tuzungumzie zile products ambazo mko nazo ndani ya Kombani Homes, ndo aweze kujua mbali na kwamba ameulizia Likoni, lakini anaweza pata alternative katika zile nyingine. Tuanze katika zile ambazo sasa hivi ndani ya Kombani Homes ambazo ziko katika mauzo, ni product gani na zinapatikana vipi na kwa ujumla tu kuhusu zile ardhi.
Ni vizuri zaidi umenipatia fursa hiyo. Kwanza kabisa sisi kama Kombani Homes tuna project yetu pendwa zaidi tunapenda kuiita Kombani Plains. Kombani Plains ni project ambayo iko umbali wa kilomita 2.5 kutoka Bahari Hindi. Cha kufurahisha ama kusikitisha zaidi, Kombani Plains wakati wowote kuanzia sasa itakuwa haipo tena, kwa sababu wateja wameing'ang'ania kukimbilia plots pale Kombani. Kwa hivyo nangoja tu labda nipate ujumbe hapa kutoka kwa watu wangu, huenda ikawa si leo, kesho ama kesho kutwa Kombani Plains isiwe tena. Ya pili tunaita Faida Gardens. Faida Gardens iko kilomita 2 kutoka bypass ya Dongo Kundu. Nafikiri kila mtu saizi anajua kwamba kule Kwale kunafunguka zaidi kwa sababu kila mtu anakimbia Kwale. Ndio maana serikali imeweza kuweka uwekezaji mzito wa Dongo Kundu. Tuko na project pale vile ambapo iko mita 200 kutoka kwa barabara kutoka Likoni kwenda Lungalunga. Hii project tumekata plots kwa njia ya robo robo kwa eka na tunauza 750,000 pekee kwa robo. Hautapata mahali kwingine. Lakini hii ni bei ambao watu ambao wanalipa cash moja kwa moja. Wale ambao wanataka kulipa polepole tunawaruhusu. Unaweza kulipa ile pesa chini kabisa shilingi 80,000 ikiwa una deposit hiyo, and then hiyo baki unaweza kulipa polepole kwa miezi 6. Hii project ni nzuri kwa sababu iko karibu na Dongo Kundu bypass. Vile vile tuko na project yetu mpya tunaita The Comfort Fields of Diani. Hii ni project ambayo iko kilomita 13 kutoka Diani Shopping Center na vile vile kilomita 4 kutoka kwa tarmac ama barabara ya lami ya kutoka Likoni kwenda Lungalunga. Hivi ni vipande vya ardhi ambavyo tumevikata kwa wakia wakia ama 100 by 50 ama kwa kimombo tunasema an eighth of an acre. Tunaviuza kwa bei ya 400,000 pekee. 400,000 pekee kwa wateja wetu ambao wanaweza kulipa cash na 450,000 kwa wateja wetu ambao wanaweza kulipa pole pole. Kumbuka tunakubali deposit ya 10% ambayo ni kama shilingi 45,000, alafu malipo yakalipwa pole pole kwa miezi 6. Nataka ufahamu kwamba katika ploti zetu zote ile gharama unaolipia itasimamia kwanza kutengezewa barabara, itasimamia kutengezewa title deed ije kwa jina lako, itasimamia kukuwekea beacons, itasimamia kukuwekea fence na gharama za wakili pia tutakusimamia. Kwa hivyo sidhani kama utapata ofa nyingine kama hiyo. Tuko Pwani. Pwani tunajua kwamba ni sehemu ya joto, sio? Lakini kule Kwale kuna sehemu tunaita Golini. Golini iko juu kidogo, ni sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Kule kuna weather ama hali ya anga kidogo ni tofauti na ya pwani.
Na ya pwani.
Kwa hivyo tuna plots kule vile, tuna plot zaidi ya 60. Tunakaribisha wateja wetu waje wazione zile plot. Tumezikatakata kwa wakia ama 100 by 50 ama an eighth of an acre. Tunauza 550,000 pekee kwa cash buyers na 600,000 ama 600,000 kwa installment buyers. Vile vile unaweza kulipa 10% ambao ni 60,000 kidogo na ukalipa malipo polepole kwa miezi 6. Hautapata sehemu nyingine zaidi nzuri kama Golini Heights. Kule Golini ukiwa unataka baridi uko Golini, ukitaka joto njoo Kombani Plains ama Comfort Fields of Diani ama Faida Gardens. Kombani Homes tuko hapa kuwapatia nyinyi sehemu ambazo ni rahisi na salama.
Na kuna swala ambalo naona kuna mtu ameweza kuligusia, na umezungumzia swala la kununua ardhi kutoka kwa watu wengine. Baadhi ya watu wako na hiyo interest, wanataka kujua tu labda wakati mnanunua zile ardhi ni vitu gani mnaangalia ndo ajue kama hii yake itaweza kuuzika ama ataweza kuwauzia hiyo ardhi yake ama itakuwa haija qualify kuuziwa katika ardhi hiyo.
Kwetu sisi sana ni historia. Lazima tujue historia ya shamba. Toka mwanzo ilipowekwa, iliporejistiwa mpaka pale imefikia. Ikiwa historia tunaifahamu vizuri, haya mengine yote tutayapanga yawe yako sawa. Kwa sababu shamba nyingi sana siku hizi ama sasa ni shamba za familia, ziko na utata. Watu wanaomiliki aidha mashamba wao wamewekwa tu kama trustee, wanashikilia watu wengine. Kwa hivyo sisi tunataka kujua huyu amepata vipi shamba, je, anashikilia nani, je, ni kwa sababu gani mpaka imefikia kwake. Kwa hivyo mchakato wetu sisi wa kufanya due diligence ni mchakato mzito sana ambao unaweza kushirikisha wale village elders, unaweza kushirikisha machifu mpaka tufike pale tunapotaka sisi, ndio tuweze kuwapatia wateja wetu kwamba hichi tunachouzia ni kitu ambacho tumekichunga na tukakichuja na tukakipitia mara nyingi sana mpaka kiweze kupata kuingia sokoni.
Labda tukielekea kutamatisha, miaka 5 kuanzia sasa, Kombani Homes itakuwa wapi na kutakuwa na products gani ambayo labda mnapania kuweza kuja nayo katika siku za usoni ama miaka ya mbeleni?
Kombani Homes tumeitengeneza kwamba kila baada ya mwaka inaweza kukua. Na mwaka ujao nafikiri tumesema kwamba tutaanza ujenzi wa nyumba tuweze kuuzia watu. Na nafikiri baada ya mwaka mwingine tena tutakuwa tunapanua mbawa zaidi ili tuweze kufika hii pwani nzima. Na kadri muda unavyokwenda pia tutaweza kufika mpaka bara ya Kenya ili tuweze kuuzia kila mtu product zetu. Sio mashamba peke yake, hata ujenzi wa nyumba, ambapo sio muda mrefu sana kutoka sasa tutaweza kuwa tuko mahali, kila mahali ya Kenya tutakuwa tupo, ili kusuluhisha mambo ya ardhi na kuwauzia watu sehemu ambazo ni sahihi zaidi.
Naam, shukran sana. Na labda nikupatie fursa hino kuzungumza na wale, maana ukumbuke kwamba Al Shifaa TV it's an online TV na si pwani peke yake, inasikizwa na watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Labda unawaambia nini na kukaribisha kwako, unawakaribisha vipi ndani ya Kombani Homes katika kuanzia siku ya leo hadi pale watakapokuwa wanataka kuwekeza ndani ya Kombani Homes?
Kwanza nafurahi sana kupata fursa hii kutoka kwa Al Shifaa TV. Mimi kama mkurugenzi mkuu wa Kombani Homes ningependa kuambia watazamaji wa Al Shifaa TV na wale ambao tunatarajia pia wakuwe ama wawe wateja wetu, Kombani Homes ndio kampuni pekee inaweza kujali maslahi yenu kwa kupitia uwekezaji ambao ni wa wazi na ulio salama. Kumbukeni Kombani Homes tunapatikana kwa mitandao ya kijamii pale Facebook utatupata Kombani Homes, ukienda kule YouTube utatupata Kombani Homes, Instagram na Twitter tuko pale ili kuweza kusikiza maswali yenu ama kuweza kuwashauri katika uanzaji mzima wa kuweza kuwekeza na sisi. Kumbukeni, ardhi iliyopo sahizi haitengezwi tena. Ardhi haitengezwi tena. Kwa hivyo kila kukicha ardhi inapungua. Zile bei unazosikia leo za ardhi, hizo ndo bei rahisi. Hiyo ndo cheap. Hautapata cheap nyingine mbali na leo. Kesho bei za ardhi zinapanda. Kwa hivyo wakati wa kuwekeza ni sahizi na hakuna njia nzuri ama kampuni nzuri ya kuwekeza kama Kombani Homes. Tutafuteni, tunapatikana kwa mitandao ya kijamii, vile vile kupitia kwa tovuti yetu ambayo ni www.kombanihomes.co.ke. Utatupata pale vile, tunaweza kuelezea kwa kina ni kitu gani kinachoweza kufanyika. Vile vile unaweza kupata moja kwa moja kupitia hotline yetu ambayo ni 0712 180 180, kwa kimombo 0712 180 180. Mimi kwa hayo machache ningeomba tuwasiliane tuweze kuwekeza zaidi.
Naam, kuna mmoja tu kumalizia comment yake singependa kumwacha nje, anaitwa Kennedy Baraka. Anasema anapongeza kipindi nikiwa Nyali Mombasa. Nauliza kama Kombani wanafanya kazi na serikali ya kaunti na kitaifa pale ambapo kutatokea utata wa ardhi.
Ndio, huwezi suluhisha mambo yote ya shamba kama huwezi shirikiana na serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa. Kumbuka lazima ufanye search pale kwa kaunti, lazima uweze fanya transfer kwa serikali ya kitaifa. Kwa hivyo lazima hizi serikali mbili lazima tushirikiane nazo. Hiyo ni lazima.
Shukran sana na mie kufikia hapo basi. Tunasema tuna mengi sana, mambo ni mengi sana bila shaka, na utakubaliana na mimi sana Bwana Abubakar.
Muda ni mchache.
Unajua ukisikia jisaa moja unaanza kujiuliza hapa kutakuwa na breaks ngapi, lakini Mteremko unapoanza unaona kwamba muda ni mchache sana, lakini ni matumaini yangu kwamba tutazidi kuweza kufanya kazi pamoja, tutazidi kuweza kufika katika studio zetu ama kuweza kuangazia masuala haya kwa manufaa ya mwananchi, kwa manufaa ya yule ambaye ana niseme amekuwa na historia labda ya udanganyifu na ubadhirifu kutoka kwa watu wengine katika masuala mazima ya ardhi. Nami mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV, kufikia hapo basi niruhusu niweze kutamatisha mpango huno mzima wa ujasiriamali, ikiwa ni katika masuala mazima ya uwekezaji wa ardhi. Shukran za dhati sana Bwana Abubakar kwa kuweza kufika katika studio zetu, na popote pale ulipo, kwako wewe ambao umeweza kutufuatilizia, shukran sana kwa maoni yako, maswali yako, na zidi kuwasiliana nasi. Na pale pale katika upande wa comment nimeona jamaa mmoja ameingia ameniambia nitume invoice, so ili invoice yangu ikuwe valid nataka niijenge kusema kwamba kuna jamaa pale anajiita Hussein the Realtor ameweza kupeana details pale za Kombani Homes, na bila shaka hii information iko pale iwapo kama utataka kuwasiliana na wao. Na vile vile pia sisi hapa ndani ya Al Shifaa, kama umekosa kufika kule, utataka kwenda na sisi, maana leo nimeambiwa nimekaa kama wakili, pia tuko katika mitandao ya kijamii, utaweza kuwasiliana nasi tukufikishe katika mikono salama. Kumbuka kwamba unapowekeza leo, basi jua ni kesho yako na ya familia yako. Kuwa na jioni njema na tukutane tena panapo majaliwa hapa hapa ndani ya Al Shifaa TV.
We are glad today to have our clients who have been in diaspora for some time, and gladly they committed while they were away, and they are here today to see their properties.
I actually started working with Kombani Home from last year, and they are really reliable. I came to see their plots. I've been to Golini, I've been to here today in Kombani.
Viwanja vipo kweli na title deed pia zipo. Kiukweli jamaa wanafanya kazi nzuri sana. Ukiangalia katika maeneo haya ya Coast Region, Kombani Homes wamesimama na watu wengi sana na wamewezesha kufanikisha miradi yao ya.
To be honest, they have made my work very easily, as in me being away most of the time, been communicating with them, and end of the day I managed to get what I want.
Nimepata makaratasi yaliyoko thabiti kabisa na si mambo ya kuingizana huko ama kule. Kwa hiyo nasema shukran sana.
We really appreciate our clients who have been supporting us while they are away from home. We would like to urge our clients who are up there outside the country. Kombani Homes is here to assist you, to make everything easy for you.
So I urge other people from Mombasa, from Kwale, from all over Kenyans to come and see Kombani Homes. And I assure you, end of the day, you will be happy.
Ningependa kwa recommend sana Kombani Homes is the place to be jamani.
Trust us today for you to grow and invest back home in Kenya.
Kombani Homes Limited, the guide to your home.
We are glad today to have our clients who have been in diaspora for some time, and gladly they committed while they were away, and they are here today to see their properties.
I actually started working with Kombani Home from last year, and they are really reliable. I came to see their plots. I've been to Golini, I've been to here today in Kombani.
Viwanja vipo kweli na title deed pia zipo. Kiukweli jamaa wanafanya kazi nzuri sana. Ukiangalia katika maeneo haya ya Coast Region, Kombani Homes wamesimama na watu wengi sana na wamewezesha kufanikisha miradi yao ya.
To be honest, they have made my work very easily, as in me being away most of the time, been communicating with them, and end of the day I managed to get what I want.
Nimepata makaratasi yaliyoko thabiti kabisa na si mambo ya kuingizana huko ama kule. Kwa hiyo nasema shukran sana.
We really appreciate our clients who have been supporting us while they are away from home. We would like to urge our clients who are up there outside the country. Kombani Homes is here to assist you, to make everything easy for you.
So I urge other people from Mombasa, from Kwale, from all over Kenyans to come and see Kombani Homes. And I assure you, end of the day, you will be happy.
Ningependa kwa recommend sana Kombani Homes is the place to be jamani.
Trust us today for you to grow and invest back home in Kenya.
Kombani Homes Limited, the guide to your home.